Kampuni, na ndio maana tumeipata hii. Yes.
Na wewe balozi na kampuni hii unaonaje ukiwa kama msanii pia ambao unaiwakilisha tasnia ya comedy na uchekeshaji?
Ya kwanza kabisa, Dexter Insurance hawajakosea kuwa na mimi kwa sababu nafikiri mimi ndo mtu wa mwanzoni kabisa tokea kampuni inaanza, waliona uchapakazi wangu na ndio nikalazimika kuja kufanya kazi huku. Na tu tofauti na hapo pia mimi nafanya kazi serikalini, nafanya kazi Wizara ya Afya. Yale matangazo ya wizara na nini katika makampeni mbalimbali, Mpox, polio na nini, mimi ni mmoja wao, mimi ndo mwandishi wale matangazo. Ipo kati ya HPS, Health Promotion Section. Kwa hiyo hata huku Dexter Insurance ninakuja na ile notion ya tuseme ile well-being ya mwanadamu, na ndio maana tumeweza kupata tuzo hii kwa sababu sisi tuna offer zaidi ya service, tunatoa zaidi ya huduma. Sisi tunatoa ile feeling, sisi tunatoa tuseme ile intimation, tunafanya ni zaidi ya huduma kwetu sisi, ni zaidi ya biashara, na ndio maana nasema tunafanya kama familia. Kwa hiyo Dexter Insurance hawakukosea kuwa na mimi kwa sababu waliona wizara inavyofanya kazi na wakaona the person behind ni mimi, na ndio maana miaka yote niko hapa. Kwa hiyo mimi ninafurahi, nina enjoy na ninawaambia Watanzania wakaribie Dexter Insurance kwa huduma mbalimbali za bima. Yes.
Kipindi ambacho wewe unapamba sana moto mitandaoni, watu walikuwa wanakuona kama ni mtu fulani amevurugwa sana. Hao watu wanawajibuje sasa hivi wana mashavu na nini?
Hicho kitu si, hiyo image mimi sikuweza kuiona, lakini nakumbuka nilipokwenda kufanya interview juzi kuiwakilisha Wizara ya Afya katika kampeni ya kupiga vita ugonjwa wa Mpox. Aliongea Salma Dakota pale Wasafi, aliongea, alisema hivi kumbe kaka tu ana kazi yake nzuri, ana akili timamu, mbona anajizimaga data? No, ile incident ya Ebitoke kwenda kumpiga Mlela, mimi nilikuwepo pale kwa sababu Ebitoke ni dada yangu kabisa. Kwa hiyo wa damu kabisa. Mimi nilimsindikiza pale, sikujua kama anakwenda kuanzisha fujo. Nilikwenda kwa sababu nilikuwa najua alikuwa na date na Mlela, na Mlela alikuwa na tukio lake. Na sisi tuliingia kwenye ile hoteli ni kwa sababu tulikuwa tunataka huduma ya chakula. Lakini kumbe Ebi alikuwa anajua kinachoendelea. Ndio ile incident ilitokea, lakini Watanzania walielewa. Watanzania walielewa, wakatusamee, wakatupokea na mpaka leo tunafanya mambo mazuri. Kwa hiyo yes, ni hivyo tu.
Wapo ambao wanahisi ulimpoteza Ebitoke mpaka sasa hivi brand yake inakuwa kama haieleweki.
Brand ya mtu haipotei brother. Brand ya mtu haipotei. Kazi ndio inamfanya mtu aendelee kushine ama apotee. Dexter Insurance, unamwona kama Dexter huyo halali. Anaweza akakutumia hata posta, akakutumia hata idea saa 9 usiku akasema ndugu yangu kuna hili wazo nalionaje, na mimi message moja tunaanza kudiscuss. Na ndio maana mpaka leo brand ya Dexter iko alive. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwa Ebitoke eti kwamba nimempoteza labda kwa sababu simshiki mkono, labda kwa sababu siendelee kumwandikia na nini. Hapana. Sijasema hivyo, lakini unajua katika upambanaji ndio kama hivi, niko huku, niko wizarani, niko na yeye, lakini we are still familiar. Hata sasa hivi mimi napotoka Ebitoke ananisubiria nje kwenye, ameshakuja gari yangu anayo mimi. Gari yangu anayo Ebi, yuko parking kule ananisubiri. Kwa hiyo yes.
Haraka mtu anaweza kufikiria kwamba nyota ya Ebitoke unaitembelea wewe.
Sio kweli. Kwa mfano hata tungemchukua mtu mwingine siku zote, hata ukichukua mtu mwingine ambaye hana kitu, hana content, hana maajabu. Mimi maajabu ninayo, ndio maana nimetembea.
Ebitoke hana.
No, hapa mimi sijasema hivyo. Nikwambie kitu. Jiwe hata ukilipaka rangi nzuri litashine. Umeshanielewa?
Mpaka mafuta gani hasa?
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Zako tatu.
Mimi ninacho okay, kwa Ebitoke ni kwa sababu mimi nilikuwa nyuma yake na still nipo nyuma yake. Mimi ni idealist. Yaani mimi mara nyingi napenda hata kwenda bichi kukaa peke yangu, kuanza kuwaza ma idea, kuandaa idea, kutengeneza idea ndio maisha yangu. Kwa hiyo sasa kwa Ebitoke ni kuna kipindi niliondoka, nilienda kusoma pia na makazi, na ndio maana sikuwa nikiandika zile content, ndio maana zilikuwa haziendi back to back.
Kwa nini hajapata shavu la Dexter?
Amefanya Ebitoke yupo, ni mwanafamilia, ndio maana sisi tunasema hatufanyi biashara, sisi tunaishi kifamilia. Ebitoke ni mwanafamilia wa Dexter Insurance, na ndio maana she's very proud hata kuendesha gari yangu kwa sababu ina bima ya Dexter Insurance popote na ulinzi na kila kitu. Kwa hiyo Ebitoke ni mwanafamilia, tupo naye na ashafanya sana content zake. Yeah.
Wanaohisi leo watoe wasiwasi kwamba chanzo cha Ebitoke kupunguza kasi ya content inasababishwa na
Hapana, mimi sio sababu ya kufanya Ebitoke ku slow down kwenye kazi, hapana. Kwa sababu Ebitoke mwenyewe pia ana uwezo wa kuandika content zake, comedy zake anaandika. Mimi Mara ya kwanza nilikuwa naonekana nipo sana na Ebitoke, alikuwa anashine sana, ni kwa sababu tulikuwa tunaishi nyumba moja. Yule ni dada yangu. Lakini baada ya hapo kila mtu, mimi ni kaka, lazima niishi maisha yangu, I need my privacy. Kwa hiyo mimi nilivyoanza kuishi peke yangu, Ebitoke anaishi kwake, ndio maana wakawa hatuoni pamoja hata kwenye hangout, ndio maana watu wakawa wanaongea hawanioni naye, sio Ebitoke anapotea na vitu kama hivyo, lakini sio kweli. Mimi sio sababu ya kufanya Ebitoke asionekane, hapana. Sio kweli. Ila mimi nikitia mkono wangu sehemu tunaondoka. Si ndio hivi leo tumeondoka? Tanzania nzima bima namba 1 Dexter Insurance, na ndio maana tumeondoka.
Cha mwisho ambacho watu wakifahamu kuhusu Dexter Insurance.
Sisi okay, kwanza Dexter Insurance tunapatikana Mbezi Beach Rainbow mkabala na flat za BOT. Tunatoa bima hazizidi dakika 5. Chapo kwa haraka. Message moja tu. Tuma kadi yako ya gari na leseni yako tutumie kwa WhatsApp moja kwa moja. Sisi tunakuwekea bima. Na sisi tunafanya kazi zaidi kama hicho nilivyosema biashara. Sisi tunaishi kwa familia. Dexter halali masaa 24 ni kuhudumia watu. Mimi ninakwambia hamsumbui mfanyakazi wake, anisumbui mfanyakazi wake yeye saa 8 usiku yuko macho anaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo huduma kwetu ni 24/7, hiyo moja. Lakini pia kuna program mbalimbali pale Dexter Insurance ikiwemo kama elimu bima. Sisi mbali na kukupa bima kwenye gari lako ama bima kwenye chombo chako, kwa sababu tuna bima za motors and non-motors. Motors ni vile vyombo vya moto, non-motors ni bima kama nyumba, warehouse, magodown, vitu kama hivyo, na pia bima za afya. That's why nimeweza kulinki hapo Wizara ya Afya na Dexter Insurance. Tunafanya vitu kiprofessional zaidi. Bima za kusafirisha mizigo kutoka hapa na makampuni ya usafirishaji wote waje hapa Dexter Insurance. Kwa hiyo huduma ni masaa 24. Yes, asante. Kwa pamoja sisi tunasema njia inatoa. Tuliamini kwenye kufanya kitu kikubwa na ndio maana mpaka leo tumesimama hapa ni wakubwa na tuzo kama hizi kwa sababu njia imetoa.
Asanteni sana.
Asante sana, tunashukuru. Asante.